Kwangu kusikia hivyo ilikuwa ni hatua kubwa, ingawa sikuwa na pesa kwa wakati huo, lakini nilijibana, nilisimamisha baadhi ya vitu, nikasema ngoja nikamuonyeshe mke wangu maisha. Mimi kila siku nakuwa ni mtu wa kusafiri nje ya nchi na mikoani, lakini ngoja nimuonyeshe mke wangu akale bata, yeye anabaki tu nyumbani kila wakati. Nilifanya mipango na tulienda kweli. Katika safari nzima ya wiki moja mke wangu alikuwa na furaha sana. Hatukuzungumzia mambo ya talaka tena. Kwa mtu yoyote angetuona asingedhani kama tuna matatizo. Ilikuwa ni raha na amani fulani. Nilijihisi vibaya. Niliwaza kutokana na mimi kutelekeza mke wangu kwa kumwacha mara kwa mara, ndio maana imekuwa hivyo, anatamani maisha mengine ambayo mimi sikumpa. Baada ya kurudi mambo yalitulia mwezi mmoja tu, mke wangu alibadilika. Hakuzungumzia tena mambo ya talaka. Kulikuwa na amani kabisa. Lakini siku moja usiku tumelala, mara mke wangu akaniambia, unajua sikuelewi. Aliniuliza nikiwa usingizini, nilikuwa na usingizi sana, hata sikujua alikuwa anazungumzia nini. Nilimwambia aache tulale, lakini hakuwa tayari. Alizidisha maswali, aliniambia, uliniambia tukirudi unanipa talaka, lakini sasa hivi ni mwezi, umejifanya umesahau au unafikiri nakutaka tena? Kisa umenipeleka Dubai. Kwa taarifa yako, tukiachana nachukua mali na nitaenda mwenyewe. Safari zangu sio safari za kulazimishana. Nilimsihi basi hata aache tulale mpaka kesho yake, lakini aligoma. Alikuwa serious kuwa anataka talaka. Mimi niligoma kutoa na kumwambia kuwa kama unataka talaka basi anze yeye mchakato. Aliniambia kuwa hana shida, lakini hataki mambo ya kudhalilishana. Mimi nataka uniandikie kuwa umeniacha na unipe mali zangu, sitaki mambo ya kudhalilishana kwa watu. Aliniambia. Mimi nilihisi labda anaogopa kuwa kama akidai talaka basi nitamdhalilisha kuwa nimemfumania na kuanika mabaya yake. Nilichukulia huo kama mwanya wa kumwambia basi kama unataka talaka anza wewe. Alinyamaza. Zilipita kama wiki mbili, mambo yakiwa kimya, lakini siku moja niliitwa na mchungaji kanisani. Baba mtu mzima ambaye ndo alinifungisha ndoa, ni mzee ambaye tunaheshimiana. Basi kwa kuwa mimi ni mchungaji mkubwa wa ujenzi wa kanisa, basi nilikuwa naitwa kwa mambo ya kanisa. Nilienda na kumsalimia, alinikaribisha ofisini kwake. Baada ya kuongea ongea mambo ya hapa na pale, mwisho akaniambia kuwa mke wako amekuja kulalamika anataka talaka. Stuka, lakini sikumuonyesha. Mpaka wakati huo ndo nilikuwa nastuka kuona kumbe kweli mke wangu alikuwa serious. Kijasho chembamba kilinitoka, nilikuwa nashindwa naanzia wapi. Mchungaji aliongea mambo mengi kuhusiana na ndoa, maadili, mambo kama hayo. Baada ya kumaliza aliendelea kuniuliza na kuniambia sababu ya kutaka kuachana na mke wangu mimi. Aliniangalia kwa wasiwasi na aibu. Aliinama chini na mimi nilimuuliza. Kwa kuwa yeye alikuwa anafikiria kuniambia sababu ya kuachana na mke wangu, nilimwambia amekuambia sababu nini ya kuachana na mimi? Mwanangu, hizo sababu za mke wako ndo zinanichanganya. Si hukumu, lakini hata mimi kama usipobadilika naweza hata kukubaliana na mke wako. Kanisa halitoi talaka, lakini kwa unachokifanya ndo maana Mungu aliangamiza dunia kwa mambo hayo unayofanya wewe. Aliongea kwa sauti ya juu kidogo, nilistuka. Kwani alionekana kama mke wangu kaenda kwa mchungaji na kunigeuzia kibao. Nilimuuliza alichokiona, akawa kama ananishangaa kuwa sijui kitu. Mke wangu kaja na picha, wewe unamtumia mwanaume mwingine picha za uchi, unafanya ushoga na mwanaume alafu unamsingizia yeye kuwa anakusaliti. Kwanza nilistuka, ni kitu ambacho sikutegemea, lakini mchungaji aliniambia ni aibu. Mke wangu alikuja ofisini kwake na picha ambazo mimi nimemtumia mwanaume mwingine nikiwa uchi wa mnyama, na tukawa tunachati mambo ya mapenzi. Nilishangaa sana, lakini Aliniambia kuwa mke wangu alihaki simu yangu bila mimi kujua, na akaona picha na meseji na chati na mwanaume. Sikuamini, nilijua kuwa ni mchezo tu. Mchungaji aliniomba simu yangu, nilimpa, akaingia WhatsApp akaweka namba ambayo mke wangu alimpa, akaingiza ile namba. Ilikuwa haijaseviwa, lakini alipiga haikupokelewa. Kilichotokea ni kama kuna mtu alichati na hiyo namba, na kulikuwa na meseji nyingi za mapenzi, na alionekana kama mimi ndo nachati na mwanaume mwingine, namtumia picha, naongea mambo ya kufurahi kufanya mapenzi naye, naye ananitumia picha za mambo yake. Ilikuwa ni simu yangu, meseji zipo wala hazijafutwa. Inaonekana ni za muda mrefu tangu kipindi tupo Dubai. Sema kweli nilishindwa hata cha kumwambia mchungaji, kwani si mimi nilikuwa na chati na huyo mtu, ila kila kitu tayari kilikuwa katika simu yangu.